Kana mwanaume analala nje kama mlinzi si mlinzi. Dawa unazipata kwa bei rahisi kabisa. Huna mvuto, ukitumiwa hela we shilingi 3,000. Sogea hapa nikupe dawa upate hela. Unapata dawa nyingi mpaka unajiuliza kwamba mimi ndo yule yule nilikuwa naona kiraka, ndo yule yule ambaye nilikuwa naonekana sina mvuto. Mwanaume anakuchamba na kwambia una shepu ya mswaki. Sogea hapa nikupe dawa, dawa safi kabisa. Mama mtu, dawa hii hapa nauza kwa bei rahisi kabisa. Dawa unaipata, unakwenda kujifungua, usikii uchungu kama umeenda kutoa kamasi, unarudi na mwanao hapo, kuna unachangisha mchezo. Mama kijumbe, popote ulipo, usikae ukajiona kama una mtu. Nipo hapa mwenyewe nauza dawa original kabisa. Kumbuka nauza dawa original. Dawa hii hapa nakuuzia kwa bei rahisi. Chango la uzazi, mambo ya kumfanya mwanaume anang'ura. Hii unachemsha, unatulia nayo. Dawa safi sana hiyo. Tumia dawa. Wale wenye shida, majirani wenye shida za uzazi, ukijifungua mpaka unakonda, hii unanenepa. Bei rahisi. Mwanaume alikuwa mwenye anakuja na saini, anasema kabisa, mimi fulani bini fulani na kukabidhi nyumba bi fulani, nikiwa na akili timamu bila kushawishiwa na mtu. Haya, wale wanaosumbuliwa na matatizo ya uzazi, hii ukawi ukigusa tu imo na kwambia unazaa kama paka. Uzazi wa kwanza watoto 9. Dawa zenye uwezo mkubwa kabisa na kukabidhi dawa nikiwa na upepo kabisa.
Kinoge, Kinoge, Kinoge.
Mama Oli,
Mwambie mume wangu.
mimi nakwenda kazini. Nitachelewa kurudi. Kuna kazi kidogo naimalizia. Tafadhali usinipigie simu. Utanichanganya.
Ila mume wangu, na jambo nataka kukuambia.
Nikirudi au sasa hivi?
Sasa hivi
Haya, nakusikiliza.
unajua kwa sasa tumekuwa. Hivi karibuni utaitwa babu na mimi nitaitwa bibi.
Unamaanisha nini?
Maureen ni mjamzito.
Unasema nini?
Maureen ni mjamzito.
Hiyo mimba ni ya nani? Natoka lini na mimba? Nasema na wewe.
Mimba ni ya funga duka.
Hii si fedha ya Mama Oli. Unajua aibu ya dunia? Hii ni aibu ya dunia. Mtu mmoja anazaa na shangazi mtu na mtoto mtu. Iko sawa sawa kweli?
Aibu? Mume wangu, kumbuka kwamba hii aibu na wewe umechangia. Bila wewe kuwa mkali, mtoto asingeweza kuondoka humu ndani. Huna budi ya kukubaliana na kila jambo. Kubaliana na matokeo mume wangu. Tumecheka na nyani, tubebe kapo tukavune mabua. Nilikazania huyu mtoto aolewe, lakini hukutaka kunisikia. Nilikuwa na maana yangu.
Ulikuwa unajua eh? Si ndio ulikuwa unafahamu?
Hamna, nilikuwa naona mtoto tayari anaenda kuharibikiwa mume wangu.
Sasa nakuagiza na ninakwambia sitaki mimba ionekane hapa. Ikiwezekana nitaua wote wawili, huyu na mimba nitaiua wote wawili. Babu mkubwa.
Wewe ni almasi, kwa nje ni kama jiwe, kwa Bado una nafasi, wacha nilaumiwe. Japo ndugu wakuthamini, amani yako naijua mimi. Kamwe sikati tamaa, naamini nitakupa wako. Wao wankuona kichaa. Ewe Mwenyezi, mkumbuke mja wako. Naumia sana kwa haya mapito, sina mjukuu, kwa hiyo sihitaji majuto.
Wewe hauna? Hauna? Wewe dogo hauna? Wewe hauna? Hauna? Acha dharau wewe. Hauna? Da, kudadadeki. Mwanangu kibanda cha shilingi 3000 kisha kuumiza. Wewe ungepita njia zangu hauna usingekuwa hivyo. Mimi nakwambia ukweli yani. Sema mtoto ulikuwa mkaidi au na nakwambia tulia mwanangu, tule madude yetu nini fresh frengwa nini nini tunafanya mambo yetu. Sasa hauna ushakuwa hivi, angalia sasa mwanangu eh. Maseke mengi nini. Da. Wewe una? Wewe dogo. Dogo. Acha dharau basi wewe. Wewe dogo. Wewe una? Yaani mwanangu kibanda cha shilingi 3000 kisha kufanya kuwa hivi rafiki yangu. Oya. Hauna? Hauna?
Sina kazi maalum. Kiufupi kama winga yani. Naingia hapa hivi na hivi na hivi, mambo mengine yanaenda. So sina time limit kamili yani ya kusema kurudi nyumbani, kwamba ule muda kusema labda saa 2, saa 1 sina. Inamaanisha kwamba muda ule ambao nitakaopata kazi ama kibarua nipo hapo hapo nafanya. Kwenye kurudi basi pale ninapomaliza kazi yangu narudi. Sasa haijalishi kama namaliza saa ngapi hiyo kazi. Na hata pia kwenye kutoka hapa sina muda maalum. Naweza tukalala tu bwana, simu huku natoka hivyo. Nazungumza hivi kutokana na nini? Kwamba bora tulizungumzie hivi mapema, kwa sababu kama unavyojua masuala ya ndoa msipozungumza mapema then baadaye kuna shida kidogo. Umeona kwamba nazungumza hivi mapema hata we mwenyewe ufahamu kwamba kuna siku fulani aliniambia kwamba huyu hana kazi maalum, yani kama winga, si unajua tena masuala hivi na hivi. Lakini yote kwa yote, naye nisingependa hata wewe mwenyewe ukae tu hivi hivi. Kuna usemi unaosema golikipa. Golikipa, si ndio? Nisingependa uwe golikipa. Labda ulikuwa na idea gani ama kitu gani ambacho unaweza kukifanya?
Yaani mume wangu, katika siku uliongea pointi nzuri ni leo. Mimi bwana nishawahi kufanya kazi sokoni. Nina uzoefu kufanya biashara ndogo ndogo. Uwaga pale sokoni nipo na wenzangu. Naendaga kwa madalali kuchukua vitu malikauli. Tunachukua mahoho kwenye roba au mabamia. Tunamwaga chini saa 9 usiku, saa 9 alfajiri. Tunauza mpaka saa 4 asubuhi. Tunamaliza. Sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tunaondoka, wanakuja kufanya kazi tena wenzetu. Na tunaangalia tumepata shilingi ngapi, tunawarudishia wenyewe madalali, faida yetu tunachukua sisi. Kwa hiyo ndio hivyo mume wangu.
Mbona nimecheka kama kidogo eh? Hilo swala ulilozungumzia, swala la sokoni.
Mimi mwenyewe nishakuwaga kuli, kumbuka. Tena mzoefu vibaya mno. Sijui zigo gani ambayo halijakaa kwenye bega hapo, mziga mziga namna hii. Sasa kuna kiulizo kidogo hapo. Hapo uliponiambia kwamba kuna madalali sio watu wazuri kabisa. Na ninavyokutazama mama watoto hivi ulivyo na madalali wa sokoni, nisijaafiki mama hiyo kazi. Hebu angalia kwanza kazi nyingine, lakini sio hiyo ya sokoni. Sikufichi. Madalali na wafahamu. Nazungumza hivi kutokana nini kwamba mimi nimeshafanya hizo kazi za masokoni hizo, kubeba mizigo. Kwa hiyo nawajua jinsi walivyo. Tafadhali mama.
Sasa mimi nimekwambia nina uzoefu na biashara hiyo. Sasa unaniambia nichague nyingine, biashara gani mimi nitofanya?
Hivi ngoja kwanza sasa nikuulize swali. Hao wote wanaoishi mtaani humu wanafanya kazi masokoni? Wanafanya kazi za masokoni? Ila hawaishi. Kwa hiyo hamna kazi nyingine zozote za kufanya? Acha mambo yako. Sio, umeelewa vizuri? Angalia kazi nyingine ya kufanya.
Umeona bwana? Oya mwanangu. Yaani mimi mwanangu wewe nakuelewa sana. Afu sikiza nakwambia ile siku ile tunatokea tunakutana tu mimi yangu ilifanya. Yaani mtoto wa Kisomali fano unashuka ni Mzalamo salama Msomali Msomali bosi ulinichanganya kishenzi yani. Na nikwambia kitu. Yaani wewe kwenye moyo wangu yani umenifuruga pia man. Unanielewa eh?
Bwana, mimi sio Mzaramo. Kwanza nikwambie kitu, yaani mwanamke yote mwenye akili timamu hawezi kupindua kwa mwanaume kama wewe. Unajua wewe ni kama lulu. Yaani kwanza mwenyewe nilivutiwa na wewe, nikaona hapa sipindui.
Ujue nimefurahi mpaka ndevu zenyewe zinachekelea. Sikia nikwambie kitu.
Yaani katika wanawake ambao mimi sijawahi kukutana nao basi. Afu nikwambie kitu, nakupenda kutoka moyoni. Yaani wa Makonde wanasema nakupenda kwenye mtima hapo. Ingine kuelewa.
Haya bwana, hebu sorry kaza kidogo, maana hapa nilitoka ofisini sikuacha mazingira sawa. Kwa hiyo naomba niwaambie wenzangu nilioacha pale kina vitu waletee.
Kuna uwe pofi, yaani wazungu wanasema be free yani.
Maana leo nataka kupa nduma nikinyie kuwa nao. Fine sana pite.
Sio.
Hamna. Hamna. Ngoja nimalizane nao afu mara moja niweke mazingira sawa ili wasinisumbue. Si unajua tena. Okay. Tunaweza tukaendelea.
Nakuelewa afu nakukubali. Na nikuhakikishie. Nahitaji huo mama watu utakubali je. Yaani ukipita mtaani watu wote washoboke. Yaani wakikaa ukikuona tu waanze mimi siwezi funga duka napita yani.
Lakini mwenyewe nakupenda sana. Unajua nikwambie kitu? Wewe ndo mwanaume wangu na ninahitaji mimi ndo niwe wife wako Matile.
Alafu ujue ulisahau kunitajia jina lako.
Alia.
Ali? Alia. Alia. Yeah. Zuri, jina zuri sana. Mimi naitwa Funga Duka.
Kinoge hasikiki, BSL ambiliki. Maya anatupa maneno, MZILAI hataki marumbano. Funga duka yeye ni malaya, hauna muni wa Ulaya. Tanzania bahati mbaya, Sele
Pia nisije kupiga story hapa. Ulikuja kwangu kwa mapana na marefu nikakudhamini mkopo. Na kama ushoga yenyewe tunapoelekea ndo huku. Shoga yangu tutaachana mapema. Sawa? Haiwezekani tunakupigia simu kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe simu hupokei. Afu inafikia tu unasema kabisa una maana gani?
Na ulijua kabisa rejesho jana.
Hamna shoga yangu, nisikilize. Tunajua marejesho ya mwishoni mwishoni yanasumbua. Yamekuwa wakati mgumu sana. Rejesho zimebakia tu moja hapo, nasubiri na nipate hela ili ni double nichukue tena mkopo mwingine mkubwa.
Hapo kwenye huo mkubwa. Hiyo 600,000 tu na nusu, 650,000 kivumbi na jasho. Hiyo milioni na kitu unaweza kulipa wewe. Sasa basi, usitegemee tena awamu nyingine ukope nikakudhamini. Tafuta watu wengine huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina dadangu.
Ninaitwa Pastor Esther. Nimewaletea habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza ndugu zangu niwaambie, Yesu anatupenda. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye maandiko yake amesema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nipo tayari kuwapumzisha. Kumbe Mungu yupo tayari kutupumzisha kwa yale matatizo tuliyokuwa nayo, magonjwa, madeni. Yeye yupo tayari kutupumzisha iwapo tu utampokea kuwa Kristo na Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mbona kama nakufahamu kutoka nilikuona.
Nimekumbuka kuna sehemu tulionana maeneo ya huko juu nikiwa natangaza habari hizi hizi za Yesu Kristo.
Leo naona kama nipo vizuri, nisubiri nikusikilize.
Amina.
Nakuja.
Karibu dadangu.
Asante, asante. Yesu ni wa wote.
Dada pole sana. Kuna una shida gani? Una kisirani gani? Dada tukatoka kwa alipotoka, kaja hapa kutumisha jambo la heri, jambo la dini. Wewe unamwagia mauchafu. Una maana gani kwani wewe? Mungu wewe.
Wala hamna haja ya kugombana. Wala msigombane. Ila aminini kwamba Mungu anawapenda. Mungu ana makusudi na wewe. Na ndio maana ameruhusu tena tumeweza kukutana. Ukisoma kwenye maandiko yake matakatifu Yohana 3 na mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae Yesu pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, lakini awe na ule uzima wa milele.
Nitaka kusikia habari za Yesu. Kwa hivyo nishavurugwa, naomba kibao kwa ananichanganya kichwa nao habari ya Yesu, nayo naambia masuala habari ya Yesu. Naona kwa ananivuruga kichwa nikajua mambo yangu itapasuka kwanza.
Dada asante.
Aya, mimi natoka. Baki na amani ya Bwana. Amen.
Yaani wewe kumwagia watu ukoko uko vizuri, ila kulipa madeni ya mwagia chogo lake hiyo.
Shika basi.
300,000 hiyo.
Sasa mbona nyingine imerudi huko?
Hii nyingine marejesho.
Okamu, okamu mambo hayo. Mimi nimekwambia nimekwama, nimenasa. Mambo msinikasa msinikuse eleweki. Sasa unanipa mitatu. Mambo yangu mimi natoboaje? Wewe mwenyewe unaona pupa kamaka unafika nini? Mimi sebeni nacheza vizuri. Namba 9 mimi, namba 10 mimi, beki mimi. Sasa mbona nitafanya mambo hayo? Maliza basi hiyo.
Sawa, mimi naelewa kila kitu. Unanifikisha mpaka Maka. Ndio maana nakupa pesa zangu. Hii nyingine babaki tunairudisha kule kwenye marejesho. Nielewe basi mzee.
Baridi. Na mimi nitakuwa napiga nusu. Mimi lingu naiendesha vizuri ya migali ya milingu ile ile. Kampuni zingine hizo ni mambo mengine sio mnaleta. Mimi naumia shida 300,000.
Hebu achezie. Huyu mamangu jamani, una kinyata kidogo. Una hata haya basi kidogo tu mamangu, eh? Kila siku nakuuliza hela zako za mkopo unapeleka wapi? Naisha kwa huyu kinyago huyu mchafu kuoga.
Koma.
Eh?
Tena shika adabu yako. Huyu sio kinyago, ni baba yako huyu. Wewe mpenzi wangu anamuita kinyago wewe.
Babangu?
Eh.
Eh? Mama, hebu muangalie huyu. Hivi unatembea vitoto vidogo kama hivi, sijui ni kibaka, mnuka mkojo, afu bado wasema babangu. Leo kweli wewe? Eh? Yaani jamani umekosa wanaume wote. Simu yangu, simu yangu, simu yangu jamani. Hebu unatembea na vibaka jamani kweli.
Sela ambiliki, Maya anatupa maneno, MZILAI hataki marumbano. Funga duka, yeye ni malaya, hauna muni wa Ulaya. Tanzania bahati mbaya, Sele amevuruga ndoa yake ya kuzugwa KINOGE, msababishaji matatizo ndani ya KINOGE.